Kama kawa, fresh kabisa.
Bana fresh eh? Jitambulishe, unaitwa nani na unasoma nini wewe?
Mimi kwa majina naitwa Edward Julius Mapunda, ni mwanachuo mwaka wa pili chuo cha Marian University College huko Bagamoyo, na nasoma ualimu kwenye masomo ya biology pamoja na geography.
Huenda ni mimi nitapata maswali kidogo kwenye moja ya vitu ambavyo najiuliza.
Ndio.
Wewe ni mwanafunzi lakini pia umefanikiwa kucapitalize kwenye game na kutengeneza content ambayo imekuwa na mashiko.
Ndio.
Unagawaje muda wako?
Kwanza ukiachana na masuala ya kusoma, pia mimi ni comedian. So ratiba ambazo nakuwa nimezipanga inategemeana na vipindi vya siku hiyo. Na pia mimi na geng langu la robot wa chuo tuna ratiba fulani ambayo huwa tuna ya kushoot. Kwa hiyo kuna time huwa tunakutana, tunaandaa content, tuna shoot, lakini pia muda wa kusoma unakuwa uko pale pale.
Kwa hiyo mmepanga ratiba kabisa.
Ya, kunakuwa kuna ratiba ya kushoot na kuna kushoot, kuna kila mmoja hapa na content yake. Yaani kila mmoja unamuona hapa na content yake. Lakini pia kuna content ile ambayo inatuunganisha wote. Kwa hiyo tukikutana kama hivi ni weekend au kama muda vipindi vimeisha mapema tunaua. Yeah.
Na definitely ni nani ambaye wewe umesema ni comedian.
Yeah.
Mwanzo mlikuwa mnafanya nini kabla ya kuwa na robot wa chuo?
Sasa hapo background sasa. Mara ya kwanza nilikutana na Eddie Bliss. Eddie Bliss. Oh yeah. Huyu mtaalamu huyu. Ya, mzee wa mapigano. Huyu jamaa aliwahi kunishirikisha kwenye content yake moja fulani na tuliua sana. Baada ya pale nimekaa siku moja nimekaa naye, kaniambia kama unajua jua fulani hivi vitu masuala ya content haya. Kwa hiyo ikabidi nianze mwenyewe kujiestablish mwenyewe. Kwa hiyo nikaanza kufanya content za masuala ya chuoni. Masuala ya chuo ndo ambayo content ambayo imekuja kunitambulisha kwenye game. Lakini before nimefanya nyingi, nimepitia sorry, kuna muda mpaka nilikuwa influencer. Kuna muda nilikuwa influencer, kuna muda nilikuwa milado. Yeah, kuna muda nilikuwa dalali wa mchongo.
Kuna muda ulikuwa unamwiga Amirado.
Kuna muda nilikuwa milado, ya. Kuna muda nilikuwa dalali wa mchongo. Kuna muda pia nishakuwa kama Chief Godlove. Ya, bomu likitoka nini na vimba, naenda sehemu nanunua chips na mimi najitanua. Lakini pia kuna muda nilipiga piga mpaka ma content ya mizimu mizimu nini. Lakini haikwenda, lakini baadaye nikaja kustick na content za chuo, kazi zikawa fresh.
Oh.
Yeah.
Na hii content ya robot wa chuo ilikuwaje?
Hii content ya roboti wa chuo, baada ya kusikia sasa serikali imemtambulisha roboti Eunice. Ya, nilivyoangalia pale nilipongeza fulani ya serikali yetu na tunawapongeza sana, lakini nilivyokuwa nimeangalia ile robot nikapata content fulani, na siku nakumbuka nilikuwa na shoot, tulikuwa tuna shoot content fulani ya huyu master ya Eddie ya. Kwa hiyo wakati na shoot pale na alikuwa ana shoot ile video, alikuwa ni robot wangu hapa. Kwa hiyo wakati tuna shoot ile video nikawaza, nikacheka. Wadau wakauliza, "Vipi mbona unacheka? Umewaza content gani mpaka unacheka mwenyewe?" Nikamwambia mimi nimewaza kitu fulani, ila kuna hichi hapa content na nataka mtu fulani ambaye ata fit, ata act as a robot. Lakini huyu robot tusimweke robot wa serikali, tunamweka robot anakuwa robot wa chuo. Yeah. Kwa hiyo nika organize na mwanangu Stable hapa hivi robot wa chuo, akasema ataua. Kwa hiyo siku jioni,
Kwa nini mlimfikiria yeye kwanza?
jamaa huyu jamaa talented. Yeah, smart and talented. Yaani ukisema ni mdefine Stable, robot wa chuo ni smart and talented. Yeah. Kwa hiyo anaua sana. Kwa hiyo moja kwa moja nilimdirect kwamba wewe ndio utakuwa robot na akafanya vizuri zaidi.
Ya kwanza tu ile day one.
Yeah, yani siku hiyo kwa tulishoot tulikuwa tumechelewa sana. Ilikuwa mida saa 12 hivi. Ya, nimeshtua wanangu baadhi, wengine walikuwa bado kwenye vipindi. Tukakutana kwenye kimbweta chetu cha kutrendi, tukaua. Baada ya kuiposti tu yani ikaenda vibaya. Sasa hivi ina viewers 990,000 na ngapi? Bado kama elfu ngapi ifike milioni. Yeah.
Maisha yakoje baada ya hii kufanikiwa kwenda mjini?
Maisha hapa baada ya kutoboa hapa kwenye hii video, kwanza umaarufu. Mimi napenda umaarufu. Yeah, yani mimi napendaga masifa masifa. Ehe, yani kwa hiyo umaarufu, yani ile kwamba oh, wewe mwanangu tumesikia mwanangu huko umepostiwa. Kuna siku fulani tulipostiwa mpaka na TID. Yeah, respect sana. Kwa hiyo ile yani zile masifa, yani mimi napendaga masifa. Alafu mimi yeah, hey.
Mzee toka hapa. Mzee toka hapa.
Yeah, tulipiga content fulani hivi Jamaa alipita mbele, yani kwa wakati tunamhoji roboti, jamaa alipita kwa mbele hivi, roboti akasema who is this guy? Ya si tuka react pale kwamba nani ameinterfere interview yetu, tunamuulizia roboti kuhusu masuala ya boom. Kwa hiyo ilivyopostiwa ile pia ilienda sana. Kwa hiyo yale masifa masifa nini huwa ananiongezea chachu ya kufanya kitu kingine kizuri zaidi. Ya hivyo yani.
Na mazingira ya masomo tangu umefanikiwa kutengeneza hii robot wa chuo ni muda mfupi, lakini unaonaje? Kuna ugumu unapata?
Ugumu naupata. Kuna muda yani unajua sisi vijana tunapenda sana umaarufu. Ya, afu tunapenda yani ku trend trend ile kuulizwa ulizwa tunaona sana. Kwa hiyo inafika muda huwa natumia muda, ilifika muda yani nakaa natumia nguvu kubwa nakosa paka time yani kusema kama nakaa nasoma hivi inakuwa hamna. Kwa hiyo natumia nguvu kubwa sana, nilikuwa naona raha yani kwamba mimi na shoot nishajulikana.
Unaenda mjini.
Ya nenda mjini kwamba mimi ndo mimi. Kwa hiyo ikawa inafika time fulani yani naona raha sana. Kwa hiyo kusoma kidogo nikawa naipiga kando fulani, lakini sio kivile kwamba eti nitaporomoka coursework kama nini. Hapa ni nginja nginja, yani B+ uhakika. Yeah.
Kwa hiyo ukashtuka. Kwa maana yake hiyo ilikuletea alert, ukashtuka ukaona du.
Ya nikasema huu upepo sasa huko naenda. Sasa maki wanasema mshika mawili moja mponyoka.
Moja mpo.
Ya, lakini sisi wauni tunashika yote na namna linalo kinachoharibika, si ndio? Ya, kwa hiyo ilifika time nikasema hapa na balance content, lakini pia na balance masuala ya kusoma.
Masuala ya kusoma.
Yeah.
Na unaonaje ina future ukiitazama robot wa chuo?
Yeah, future project.
Ipo.
Yani robot wa chuo yupo, atakuwepo na ataendelea kuwepo. Yani hii ni project. Ndio tumeanza, ndio kwanza tumeanza na wanangu, yani ile tunaanza, yani ndio kwanza moto unaanza. Sema kinachokuwa kinatutia ugumu kwamba ni ile kukosa management tu, kwamba kwa sababu unakuwa kuna shows zingine zinatokea, mfano kama vyuo vingine UD, FM, CBE, tunakuwa tunakosa ile labda manauli, lakini pia yani even management, kikubwa ni management.
Unakuja unaambiwa bana robot anaweza kuwepo.
Kwamba
Mnaambiwa, mnaitwa kabisa robot.
ya robot wa chuo vipi, maelekezo nini na nini, lakini sasa tunashindwa. Gang ni kubwa, hapo siwezi nikasafiri mwenyewe. Yani mimi naamini kwenye ushirikiano. Ya siwezi nikasafiri mwenyewe na
Unawaambia wale jamaa wawezeshe sasa, sio wanamtaka robot.
ya, wengine wanakuja, wengine wanakimbia, yani hivyo kama wanakuwa hawana imani na sisi, lakini sisi tunajikubali mpaka hapa. Ya sisi tunajikubali na soon tuna show moja tunaua tarehe 22.
Wapi hiyo?
Ya tuna show UVCCM hiyo, kuna graduation ya UVCCM.
Wapi itakuwa?
Itakuwa Bagamoyo hapa Stella Maris Hotel.
Stella Maris Hotel. Tele nyota ngapi vile?
Ya tarehe 22.
Tele nyota 5.
Ya tuwakumbushe tu kwamba hiyo hoteli ni nyota 5. Ya hicho cha kwanza tuwakumbushe.
Attention.
Ya alafu ndio show ya kwanza ya robot.
Wakumbushe mgeni rasmi.
Alafu pia ukiachana na nyota 5 mgeni rasmi ni Kikwete.
Sema mwanangu mnavimba utafikiri TID. Wadogo zake TID nini?
Gera.
Yaani kuvimba si uhakika gang, yani unajua?
Tunajikubali yani tunaweza.
Yaani mnajiona kama nani? Yaani mnajiona mnavimba kama nani? Kama Diamond, kama TID au
Yaani kuna time fulani huwa tukitembea waga namwambiaga tukiwa tunatembea bana na robot wa chuo au natembea na yote yule. Hivi jamani kuna wale viewers wote 900,000, 800,000, 8, laki ngapi kweli hapa njiani hayupo hata mmoja kutushobokea. Yaani unakuwa na wazo ile unajua? Ya na kuna time mpaka nilitaka kuhama chuo nikasema kwamba sasa kwa nini tuna trend afu hapa chuoni watu hawatushobokei? Ya tuhame sasa, au lecture aanze kulipia kipindi mimi kuingia darasani kwamba wauni tayari tu lecture alipie tuingie darasani. Sasa unajua kuvimba fulani lakini ya utoto fulani hivi.
Chuo kina recognize lakini mnachokifanya.
Yeah, of course. Sema support inakuwa ndogo kidogo.
Lakini kusema kwamba da mnatangaza chuo na nini,
Ya chuo tunatangaza. Chuo tunatangaza.
wao hawajawahi kuwa wakubali.
Ya, yani hatujaingia ile kusema kwamba tunakaa chini kusema kwamba
Yaani kutambua tu kwamba bana kuna vijana wetu wanafanya kazi nzuri.
wapo, ndio baadhi ya lectures wanajua kabisa, yani wanajua, wanaelewa, kwanza wanakubali. Yani ukienda kufanya mfano, unaenda kufanya oral test anakwambia dogo unajua. Yani ile ya wapo mwalimu wanafuatilia ya, lakini wengine ndio hivyo, si unajua?
Na appreciate nini.
Ya na sisi tukipita tunavimba kama hatuoni.
Makanyaga kama hapo.
Ya tunakanyaga kama hatuoni hivyo yani.
Nipasie gunzi kwa roboti tupige pige story.
Ya.